Watu 11 wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Sobea, kaunti ya Nakuru, kwenye barabara ya Nakuru kwenda Eldoret mapema hii leo. Watu wengine kadhaa waliojeruhiwa wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Nakuru, huku maafisa wa usalama wakichunguza kiini cha ajali hiyo iliyosababisha gari la abiria na trela kugongana.
Gari hili la usafiri wa umma linalomilikiwa na kampuni ya Farasi lilikuwa likielekea jijini Nairobi kutoka Kitale saa 9 usiku na kugongana ana kwa ana na trela eneo la Sobea, Nakuru alfajiri ya leo. Watu 11 wakifariki.
The impact itself ilituamsha. It was a very serious impact that the truck was on the wrong lane. Considering the impact, the way the accident has taken place, and also looking at how this is not where the accident took place. The accident actually took place close to almost 50 meters from here.
So far tumeweza kuthibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu tano kukiwemo watoto.
Watu wawili wakithibitishwa kufariki walipofika katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mmoja akifariki alipokuwa akipokea matibabu ya dharura na kufikisha idadi ya waliofariki hadi 11. Manusura watatu miongoni mwao Esther Nyongesa mwenye umri wa miaka 21 wanapata matibabu katika hospitali hiyo hiyo.
Hata mimi sikuelewa venye ajali ilitokea. Mimi niliona tu watu wanapiga nduru, pia nami napiga nduru. Sasa hata sielewi kulikuwaje ndio tukaumia. Nilikuwa na watoto wawili, msichana pia naye aliumia. Mdogo hata sijui ako wapi, sijamuona.
Right now we have 3 patients who are admitted. They are in stable condition. There is a young boy who is 6 years old, a lady who is the mother of that boy, and a middle-aged man. One of the victims was treated and discharged at casualty.
Eneo la Sobea ambapo ajali hii ilifanyika iko takriban kilomita 2 kutoka Ngata, eneo ambalo ni hatari kwa ajali na ambapo watu 10 walipoteza maisha yao Disemba mwaka uliopita.
Kuna barabara ambayo inatengenezwa kuexpand barabara hapa Ngata, na ningeomba kwamba isiwe ikawa tu Ngata peke yake ambayo inatengenezwa. Tunaomba kwamba hii njia yote kutoka hapa Ngata mpaka pale ishikane na ile ya pale Sachangwan ili iweze kusaidia, kwa sababu kifo ya leo imekuwa uchungu na watu wengi wameweza kufa.
Kilichosababisha ajali hiyo hakijabainika, ila hali ya anga imeshukiwa kuchangia. Maafisa usalama wanamsaka dereva wa trela aliyetoweka. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.